Mfumo wa point of sale system umetengenezwa kwa ajili ya wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo wadogo na pia wanaoanza kufanya biashara. Huu mfumo ni desktop application. Desktop application ni application ambayo inainstalliwa kwenye kompyuta yako ya inayotumia Windows. Ikumbuke kuwa huu mfumo hautumiki kwenye kompyuta ambazo zinatumia mfumo wa Macintosh au Linux au mifumo mingine ya operating system. Kwa hiyo huu mfumo unatumika kwenye mashine pekee, kompyuta pekee za Windows, kwa sababu huu mfumo sio cross platform. Ukienda kwenye desktop hapa, kuna icon hii hapa ambayo ni star, unafungua hii inakuwa imeinstalliwa kwenye kompyuta yako, na huu mfumo unafanya kazi vizuri tu kwenye maduka ya spare, supermarket, hardware store na pharmacy, maduka jumla na rejareja na maduka mengine mbalimbali. Kwa hiyo huu mfumo unafanya kazi vizuri sana na hauna shida yoyote na umetumika na unatumika kwa Afrika Mashariki. Nchi zote za Afrika Mashariki wanautumia kwa sasa mfumo huu, na mrejesho wake ni mzuri sana na hauna changamoto ambazo mteja anaweza akawa anazipitia. Kwa hiyo hapa unakutana na una select user, unachagua username, password, uta type password ambayo utakuwa umepewa, na ukisha login unakutana na interface kama hii ambayo unaiona kwa sasa. Hapa ni sehemu ya staff. Kwa hiyo staff una hapa, kwa mfano ukiangalia nipo user mmoja ambaye ni super admin kwa system. Unaweza uka-add new user ukasema labda John, ukasema John Joseph, sawa. Unaweza select branch. Kwa hii inafanya kwenye multi branch, pia inafanya multi branch, lakini lazima kuna namna ya kuconnect kwenye branch nyingine kwenda branch nyingine, inafanya pia. Huyu John una select anahusika na nini? Anahusika na retail peke yake au anahusika na wholesale peke yake? Kwa mimi nitaacha tu kuselect ili huyu John awe na option zote za wholesale na retail. Kwa hiyo ukiselect awe na ataweza kuuza tu kwa bei ya rejareja. Kama anataka auze kwa bei ya jumla na rejareja, kwa hiyo mfumo unakupa option ya kuweza kuuza kwa bei ya jumla na rejareja. Tano utokea kwa unaweza ukasema Biashara Street kwa mfano, sawa. State labda Kinondoni, mfano Kinondoni tu, mfano Kinondoni. Oops. Alafu city ukasema Dar es Salaam, Dar es Salaam, oops, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Contact number unaweza uka bla bla, email unaweza ukaweka email yote, sio lazima uweke hizi taarifa zote kama unahitaji kuweka. Username utasema ataingia kama Joseph, ndio username yake, au unaweza ukaandika tu kwa herufi kubwa, haina shida kwa sababu ni ya kuselect tu kwenye kulogin. Joseph. Password utaweka password unayotaka na utairudia tena password unayotaka John. John kategoria yake anaingia kama na role yake ni kama anaingia kama accountant, anaingia kama admin, anaingia kama cashier, anaingia salesperson, anaingia store, anaingia supervisor. Na mimi Joseph namweka kama supervisor. Alafu nitasema save. Niambia return successfully added. Nasema ndio. Huyu ni sehemu pekee ambayo unaweza ukaadd nani. Ukishamaliza, pamoja na kuwa umeshamchagulia kwamba ni supervisor. Supervisor anatakiwa nini? Kwa hiyo una select hapa. Alafu una kwenye permission. Kwenye permission una select tena ni supervisor. Kwa hiyo supervisor unaweza ukaangalia kwamba haoni vitu gani supervisor au ni vitu gani ambavyo anaweza kufanya. Kwa hiyo vitu ambavyo Hutaki aone na aone, unaweka tiki. Ukiweka tiki maana yake unamruhusu aone, usipoweka tiki maana yake so. Hizi ni main module zote ambazo zipo kwenye system. Kwa hiyo kwenye point of sale ukitaka aone, give discount, receive credit card, bank, receive mobile bank, hizi unaweza ukampa option ukazitiki. Kwenye inventory pia ukatiki, kwenye receive invoice na nini transaction unaweza ukampa tiki. Purchase unaweza ukamwamuru afanye vyote. Na kwenye report pia unaweza ukamwamuru pia gani aweze kuona zote, profit and loss, VAT, credit, custom statement. Hivi vyote vile unaweza ukaviona. Tuna customer pia anaweza akaadi akaedit kila kitu, unaweza ukamruhusu huyo. Tumaliza baada ya hapo una close na hii hapa. Na pia unaweza kama umemkosea unataka kubadilisha password yake, unakuja na select alafu una update password yake upya au jina lake la login au na kumbadilishia position yake na kumpeleka position nyingine utakayokuwa unahitaji au kumuondoa kabisa kwenye system. Kuna sehemu ya hapa. Kwa hiyo ni sehemu moja ya staff. Staff ndio inavyo operate. Sehemu nyingine ya pili ni kuset company. Una set company, jina la biashara yako, alafu hapa detail kama address na nini, namba ya simu, email, website, TIN number na chagua nchi unayotoka na pesa unayotumia, kwa sababu mfumo una manage. Kwa mfano kama unatumia USD utaandika USD. Kama unatoka nchi ya Kenya, Rwanda, Burundi, Sudani, Congo, DRC, Somalia, hizi zote ni East Africa na nchi zingine ambazo ziko kusini mwa Afrika, zote mfumo unafanya kazi vizuri bila shida yoyote kabisa. Kwa hiyo ukiweka uhitaji kuwa na internet na unaweza kufanya kazi vizuri kabisa bila shida. Na mfumo unaweza kuunganisha kompyuta zaidi ya moja ndani ya eneo moja kwa kutumia ile local area network kwa ajili ya kuweza kufanya hizo kazi zote. Kwa hiyo hapa kuna logo, unaweza ukaweka logo kama nilivyoweka hapa logo ya kampuni. Unaweza kusema show logo on receipt. Unaweza ukaweka kwenye receipt logo ikaonekana au uoneshe tu jina peke yake kwenye nani. Sawa. Unaweza ukasema kampuni, jina la kampuni lionekane na logo pia ionekane. Kwa hiyo unaweza kuweka tiki hapo sehemu zote. Kwa hiyo logo size ni 300 kwa 100. Hizi ni pixel. Kwa hiyo unaweza ukaweka logo yako ikaonekana vizuri kama inavyoonekana. Unaweza ukaseti tax. Kuna kodi mbalimbali mtu unaweza ukaseti kulingana na nchi uliyohusika. Kwa hiyo kila nchi inahusika na kodi zake, lakini hapa tumeweka maximum kodi ambazo utaweka ni tatu. Kwa hiyo unaweza ukaamua kuweka kodi aina tatu kwenye mfumo. Kwa hiyo kila bidhaa unayo nani, unaweza ukaseti makundi ya bidhaa yako ili yaweze kuendana na hizo kodi ambazo unataka ufanye. Payment method unaweza ukaweka hapa, kuna mobile, kuna M-Pesa, Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Pesa, ni kila nchi na malipo yake kwa njia ya mfumo wa bank, na unaweza ukaziweka hapa zote. Payment term unaweza ukaweka hapa chochote unaweza ukaweka hapa, unaweza ukaandika lazima, kwa mfano kama sisi hapa Tanzania tunatumia labda M-Pesa. Hapa unaandika M-Pesa, M-Pesa ni kweli M-Pesa, sawa. Alafu hapo unaandika labda CRDB Bank, kisha unamaliza una save. Unaona kwa kila location, kwa mfano unataka kuwa add branches, unaona add branches, kwa sababu hii system inafanya wholesale na retail, lakini ndani ya system ya mfumo mmoja kuna wengine kwenye duka anakuwa anataka kufanya wholesale na retail, kwa hiyo anakuwa na branch mbili ndani ya office moja. Kwa hiyo unaweza ukaweka branch moja unauza retail, branch moja unauza, na kila mmoja ana login kwenye mfumo huo mmoja, lakini anakuwa directed moja kwa moja kwenda kwenye branch ya wholesale au retail. Unaona kuna message hapo, unaweza set message aina yoyote inapoonekana kwenye invoice au kwenye receipt.
Kuna shift, unaweza ka set shift. Unaona hapo unaweza ka open till, kwamba till lazima ifunguliwe opening kwa cashier na mambo mengine madogo madogo. Customer loyalty, akiscore point fulani uka set point zako, mteja anaponunua mpaka kufikia point fulani anapata discount. Kwa hiyo hii inaweza kufanya ni alafu discount na commission zipo hapo kwa ajili ya wafanyakazi na mambo mengine. Point of sale unaweza ukaseti hapa save invoice option, allow negative inventory, prompt wholesale price, notify low inventory on logging, notify last save. Kwa mfano hizi notify unaweza ukaweka hivyo vitu alafu ukasema save. Unaona kuna vitu vingi unaweza ukaset, ama unaweza ukaset bank, benki yako hii unapo print invoice inaonekana na taarifa za kibenki. Kwa hiyo kwa wale wanao supply mzigo inaweza ikawahusu hiyo pale. Ni sehemu ya setup. Kuja kwenye device. Tunaona. Kuja kwenye device. Device hapa unaweza ukaset EFD, USB and other print. Kwa hiyo ina option ya kuweka. Hapa ni aina ya receipt standard, receipt format. Kuna standard, kuna classic, kuna classic 2, kuna physical, kuna dot matrix, kuna 50 mm, kuna minimal, kuna invoice, kuna wholesale. Unaona? Hizi ni aina ya print out ambazo utakazozitoa. Una register. Tax device kuna EFD, unaweza uka generate tax receipt ambayo ina divide by tax kabisa. Kwa hiyo una select hapa, kuna mashine za EFD ambayo tumeunganisha tayari. Hizi ni computerized EFD machine tumeshaziunganisha tayari, zipo hapa aina mbili. Lakini kama unatumia nyingine tofauti na hizi, tunaweza tukaiunganisha pia kwenye system ikafanya kazi vizuri kabisa. Kama unataka kutumia EFD machine, nakupa option ya kutumia thermal printer za kawaida, printer ya kawaida na kadhalika. Unaona. Hii ni customer display port kwenye mashine ambazo zinatumia display port. Kwa hiyo zipo aina zingine na support, zingine na support. Inategemea na aina ya computer device machine uliyokuwa nayo. Kwa hiyo hii system inafanya kazi hiyo. Hapo ni upande wa device. Kwa vendor, hapo ni upande wa vendor. Click vendor, utakutana na huyu hapa vendor ambao tayari yupo. Unaweza uka-add vendor mwingine ambao ni supplier, ukasema supplier, let's say supplier A. Sawa, supplier A, address Tabata, huyu ndio anatoka Tabata. Alafu contact zake bla bla, namba yake unaandika phone number, alafu email ukaandika email labda info supplier.co.com, supplier.com. Category unaweza uka so lazima ujaze, kisha una save. Sawa, nakwambia duplicate, tunasema labda what, yeah. Kisha save hapa nakwambia delete. Sawa. Pia unaweza ukalink kila supplier akawa na product zake. Kwa hiyo huku tutaangalia wakati mwingine namna ya kulink supplier akiwa na product zake. Sawa. Ukimaliza una save. Kwa hiyo hapa tunakuwa na supplier tayari wako wawili, supplier huyu na supplier yule. Sawa. Unaweza uka manage pia uka update information zake au ukamuondoa kabisa kwenye system. Kwa hiyo kuna namna pia unaweza ukafanya hivyo. Sawa. Hiyo ni supply. Upande wa category una click new category, una select category, unaandika tuseme tuandike chocolate, test description, test chocolate kwa mfano, au milk chocolate, description milk chocolate, unasema save. Hiyo inakuwa na ni Na pia unaweza uka-update hizo category zako. Hapa nataka ni add category nyingine, nasema tunasema household vya nyumbani na kadhalika, test home, hiyo description. Kwa hiyo nikasema save. Kwa hiyo unaweza uka-update pia hii chocolate, unaweza uka update pia chocolate, unaweza ukasema chocolate update na select chocolate, chocolate, naandika chocolate milk mfano, unasema update, kwa hiyo kuja ni inaitwa chocolate milk. Sawa, hiyo ni sehemu ya category. Sehemu nyingine ambayo tunaweza kuangalia sasa hivi ni product. Hapa kuna product moja ambayo tayari iko added. Mimi nataka ni add new product. Utafunguka hapa new product. Utasema chocolate gani, labda nice chocolate, chocolate labda gram 40 grams, utaandika hizo mfano. Hapa hizi code number so lazima uandike, kwa hiyo utakuwa na barcode yake utaandika. Buying price, nimenunua hii hizi chocolate nimenunua shilingi 1,000 mfano, alafu nikauza kwa shilingi 1,100 au 2,000 mfano. Mtu akija kununua na mimi nataka niuze labda kwa bei ya rejareja, kwa hiyo nikitaka kuuza bei ya rejareja nitauza 1,500 ili nipate hiyo nani. Reorder level yangu itakuwa ni shilingi na order piece ngapi? Labda 100. Kwa hiyo zikiwa chini ya 100 system itanipa raw alert ya kwamba mzigo wangu umepungua. Alafu category ita select hii ni chocolate. Kwa sababu hapa sisi hatuna tax, kwa hiyo tunaweka tu hamna tax hapa. Unaweza kuweka product expire ili unapokuja kuweka kwenye stock uta select na kalenda ya product. Kwa hiyo product expire utaweka hapa. Hapa kuna track inventory, kuna use batch inventory, kuna serialize. Kwa hiyo mimi nataka ni track inventory na wala sitaki ku track batch. Ninaweza nika track batch lakini sitaki ku track batch. Ukimaliza baada ya kuweka hivi vitu, uzito sio lazima, naachana navyo, sio lazima. Kuna vitu vya uzito, kuna vitu ambavyo haviuzwi kwa uzito, kwa hiyo naachana navyo. Kisha una save. Kisha save hapa, unaweza update hapa, utaona kwamba zinaonekana kwa sasa hivi, lakini ukija kufunga hii hapa utakuta hii imeongezeka chocolate. Kwa hiyo unaweza uka add new, naona uka add product ya tatu na ila hapa sasa naenda inventory. Baada ya kumaliza kusajili product zangu, hapa nakuta na inventory aina moja. Kwa hiyo naenda nasema nataka ni add stock, nasema purchase stock, nasema nice purchase, kisha naingiza quantity ninazozihitaji. Kwa mfano nataka niingize quantity 800. Alafu expire date ni lini? Unasema expire date tarehe 31, lakini huu mwezi utakuwa ni labda mwezi wa pili tarehe 29, tarehe 29. Alafu unasema buying price itakuwa inaisha hapa, kadhaa selling price itakuwa inaisha hapa. Kwa hiyo buying price times hiyo utapata total hapa. Sawa. New stock, new inventory level ni 800 piece. Unasema save. Sawa. Added successfully. Nakwenda kwenye due drop, alafu purchase, nasema nataka piece 200, alafu unakisha na save hapa, naona Kwa hiyo nikienda kwenye inventory tayari na hii product balance na balance hiyo na hiyo balance. Sawa, yeah. Hapa kabla sijaenda kuuza lazima ni set customers. Hapa nina cash sale. Unaweza uka click new customer ukasajili taarifa zake, individual au kampuni. Unaweza uka select kampuni au individual, jina, mkoa anaotokea, tukasema all, phone number, address, email, transaction, note, balance brought forward, credit limit. Unaweza uka set loyal number au account discount. Unaweza ukaweka hizi vitu vyote na kisha una save, unaendelea. Lakini sasa mimi hapa nimeshasajili moja inaitwa cash sale. Sawa, na cash sale unaweza ukapata statement yake pia kama atakuwa amefanya transaction zake. Kama umeshafanya transaction yako unaweza ukapeleka. Kuna wengine wanataka customer kama ni debit credit, unampelekea kujua balance kiasi gani. Kwa hiyo kuna customer, kuna detail customers ambazo unaweza detail sales invoice report per customer, unaweza ukaona hizi zote, hivyo vitu vyote unaweza ukaona. Pia unaweza uka export, pia unaweza uka export kwa Excel na kuona vitu vingine vyote. Unaweza uka update na select update customer, una update taarifa zake. Pia unaweza uka delete customer. Kwa hiyo ina option aina ina ni system ambayo imesheheni vitu vinavyoeleweka kwa ujumla. Kwa hiyo hapa ni point of sale. Sasa hapa ni point of sale, ni sehemu ambayo tunauza. Sawa, sehemu ambayo tunauzia. Mfano nataka niuze Dewdrop. Na select au kama na barcode scanner na una scan inakuletea hapa moja kwa moja. Kwa hiyo inakuja hapa. Hapo unaweza ukaongeza quantity unazotaka, labda piece mbili, nne, tano. Kwa hiyo inajumlisha automatic. Unaweza ukapunguza kwa minus, inapunguza hata kupunguza. Unaweza ukaongeza, unaongeza. Hizi mfano kama hii pause. Mfano uko kwenye customer, uko kwenye foleni, mmoja amesahau kitu, unampause, unaendelea na wengine, watakapokuja wana resume, unaendelea. Kwa hiyo inazuia traffic, sio mpaka mtu aliye queue alafu mpaka atoke mwenyewe ndo nani. Unaweza ukampause kwa muda akakaa pembeni, alafu kwa sababu ya labda changamoto amesahau kitu au anataka kuongeza kitu chochote. Inatokea hayo mambo, unampause kwanza na unamsubirisha, unaendelea na watu wengine kuhudumia ili uweze kuondoa foleni. Hapa tunaenda kwenye add product nyingine, tunasema nice product, nice chocolate, nice. Hapa nataka pisi mbili au tatu, sawa. Alafu nataka Ruby, product nyingine inaitwa Ruby, nataka na yenyewe pisi labda nne au nne, niweke nne. Kwa hiyo hapa ni jumla ya shilingi 51,000, sawa. Kwa hiyo hapa na click. Kwa hiyo 51,000 naweza kukupa 60,000. Mfano naandika 60,000, sawa, automatically itakupa change hapa chini. Sawa, kama amekupa 1,000 kamili, utasema tuta click hichi kibutton cha upande wa kulia hapa kumeandikwa 51 hapa hivi, alafu click hapa inakuja 51 automatic. Kwa hiyo hapa inakupa option ya ku print receipt, una click print, automatically system ina save, ina print kama kwenye print out kwenye printer una. Sawa. Kwa hiyo hapo tumemaliza kufanya nani, na pia hapo kuna option ya hiki kibutton ya kuangalia summary ya mauzo yako. Hiki hapa kinakupa option ya kuangalia summary ya mauzo yako. Click hichi summary kitakupa cash sale, hiki hapa cash in draw kitakuonyesha, sawa, naonyesha. Na pia unaweza uka click hapa X report au detailed report. X report itakuonyesha vitu kama hivi, sawa, itakuonyesha vitu kama hivi ambavyo vinaonekana hapa kwenye mfumo. Hii ni tunaita ni X report ambayo inaonyesha hivi vitu kwenye mfumo. Sawa, cash total inakuonyesha. Hii ni summary ya ripoti ya kuangalia.
Na unaweza ukaiprint ukatumia kufanya reconciliation kwenye nani yako. Hii detailed inakuonyesha hizi cash, unaweza uka print pia ukasave kwa kutumia kuonyesha reconciliation yako report. Hapo kuna button nyingine, good return, loyal, kuna credit payment na vitu vingine vyote. Kwa hiyo ni point of sale system. Hii ni nzuri kwa kutumia na ni nyepesi kwa kutumia. Baada ya kufanya mauzo, tunaenda kuona ripoti zetu ambazo tumezifanya au invoice ambayo tumegenerate. Mfano kama mteja anahitaji invoice, tunakuja hapa, tuna click hiyo invoice, tukiselect hapa tunaweza tukaview kuona invoice yetu inaonekanaje. Invoice yetu inaonekana na logo pia, jina la kampuni na vitu vingine vyote inaonekana. Ukiangalia taarifa hizi zote zilizowekwa hapa, tumeweka hapa taarifa za kibenki kama umeweka, sasa tujaweka kule taarifa za kibenki. Kwa hiyo hii ni invoice jinsi inavyoonekana. Pia unaweza jina la mteja na nini ukasign. Hii ni cash sale invoice ambayo inatumika. Sawa, hii ni cash sale invoice inayotumika. Sawa, na inaweza kutumika kama receipt, inaweza kutumika kama delivery note, inaweza kutumika kama vile vile unaweza kuitumia hii invoice. Sawa, hii ndio na option ya invoice ya namna hiyo. Hapo unaweza uka delete, unaweza ukaangalia invoice za unaweza uka export invoice zote kwenye Excel na ku export invoice zote kwenye Excel. Unaweza ukai correct kama umekosea mauzo, unaweza uka correct ya mauzo. Ukarudi kwa reverse transaction, ikarudi kwenye system ikaanza upya. Kwa hiyo unaweza uka reverse system, lakini sasa na system anayeweza ku reserve ni yule admin anaweza kufanya, au mtu yote ambaye amepewa authority ya kuweza kufanya hiyo mabadiliko. Asante. Kwa hiyo tunakuja kwenye report. Report hapa kuna report center. Report hapa ziko aina nyingi sana. Kwanza kuna periodic sales report, kuna profit and loss report, kuna VAT report, kuna product per profit per product. Unaweza ukaangalia hizi aina zote. Nani, kuna general customer statement. Unaweza ukasema general customer statement itakupa hii ni debit imetolewa kwa mteja, credit sisi tume receive, tume debit, tume receive. Unaona, sawa. Tume debit kwa mteja, tuna credit kwetu sisi, sisi tuna credit tunaingiza. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Pia tunaweza tukasema kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12 mpaka leo tumeuza, unaweza ukaona. Kwa hiyo hii ni ripoti ambayo inakupa aina hii, itakuonyesha net 26,000, net 26,000, sawa, ni profit net 26,000 profit, total sales 51,000, cost of goods sold 25,000, sawa, 25,000 ndio gharama ya manunuzi ya kile ambacho nani, gross profit 26,000 ya kile ambacho nimekiuza. Kwa hiyo manunuzi ya kile ambacho nimekiuza ni 25,000, profit ya kile ambacho nimekiuza hapa hatujatumia, hapa ni sehemu ya expense, hatujatumia chochote hapa kwenye expense. Kwa hiyo hatuna hiyo expense, hatujatumia. Sawa. Na hii ni profit and loss report nzuri kabisa kupendeza, unaweza ukafile print. Hapa ni periodic kuanzia lini mpaka lini, kwa una select lini mpaka lini ili uweze kwenda hapo, click unapata total sale ni 51,000, tax 0, profit itakupa hapa total 26,000, sawa. Tax exempt sales 51,000, mauzo ghafi maana yake hapa ni mauzo ghafi. Hapa ni total cost, yes, ya product ulizouza, tarehe gani na tarehe gani kuonyesha umefanya hayo mauzo yako. Kwa hiyo hapa ni report center. Kama ni VAT unaweza ukasema input VAT, itakupa report ya VAT. Hata hizi ni daily sales report kwa staff, unaweza select staff moja moja ukaona ripoti yake. Unaweza uka select staff moja moja ukaona ripoti yake. Kwa hiyo hapo nika select staff name, hapa mimi ni admin peke yake. Kwa hiyo una select staff name, anakupa ripoti yake ya kile ambacho amekiuza kwa Kila bidhaa ameuza na invoice number, ameuza quantity ngapi kila product inakuonyesha. Kwa hiyo ina vitu vingi sana. Kuna daily kwa hizi graph hizi, kuna monthly, kuna graphs, kuna sales by categories, pie chart, kuna best seller, kuna hizi pie chart, kuna inventory stock. Unaweza ukaona stock in, stock out, stock in out, inventory vya thamani ya duka lako. Kwa unaweza ukaona location moja baada ya nyingine. Purchase order kwa mfano hapa sema supplier A, nikasema create. Hapa ni ku create order direct kutoka kwa vendor, na create order direct kutoka kwa vendor. Kwa hiyo utasema nahitaji product gani? Is hapa code, tuna code ambayo inatambulika. Kwa hiyo tunasema kwa jina tuna select labda loop. Tunataka quantity ngapi? Unaweza ukasema quantity tunataka ziwe 50. Kwa hiyo uta add hapo, alafu utasema nice, kuna nice hapa, itakuja hapa kwenye system tayari zinataka quantity saba, unaona. Kwa hiyo una add, kwa hiyo kisha una save. Mfano hapa shipping instruction unaweka chochote kile unaweka. Hapa kuna exclusive inclusive VAT au whatever. Hizo unaweza ukalink na supplier. Hizi product unaweza ukazilink kwa supplier huyo. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza supply, kumselect anakuja na product zetu, then na create purchase order kwa ajili ya kupeleka kwa mteja. Ukisema save, inakwambia this save record you want to proceed, nasema yes, been saved. Unaona, have been saved. Unaweza uka print order yake ukapeleka kwa supplier au ukamtumia tu kwenye email kwamba bwana, mimi nataka mzigo huu na huu na huu na huu. Supplier A itapata, wewe mteja na kwa delivery to unaniletea kwangu, tena namba ndio hii, kila kitu, product atakazoleta ndio hivyo, delivery within 7 days na taarifa ambazo unaweza ukaona. Hii ni purchase order ambayo mtu anatumia. Sasa hapa unaweza ukacommit hapa, si unaweza ukacommit kama ni admin huyu anaweza katengeneza cashier order au nani, alafu admin akacommit akaruhusu order tayari iwe generated. Sawa. Purchase order hapa utakuta kuna supplier A hapa committed, utakuta kuna supplier A committed. Kwa hiyo supplier A committed unasema hapa view, na kuna option nyingine nyingine hapa return, kuna button hizo, kuna refresh na kadhalika. Mimi nataka ni view. Sawa, nikisha view utakuta hizi vitu supplier huyu. Kwa hiyo nikitaka na receive item kwenye hii button ya kijani huko chini, kwa nasema receive. Kisha receive automatically hivi vitu vitakuja kwenye system yangu automatically, kwenye stock vitaingia hivi vitu kwenye stock vyote automatically vitaingia kwenye stock. Kwa hiyo hapo nasema receive all. Sawa. Kwa hiyo unacheki kama viko sawa na kila kitu, nasema receive all. Kwa anasema please enter invoice number before saving. Kwa hiyo hapa lazima uenter invoice number aliyokuja nayo ili uweze kusave. Delivery note kama ipo amekuja nayo, una save na kila kitu na save. Then alafu anakuambia save, anakuambia item all successfully added. Kwa hiyo inakuambia nime receive automatically, nime receive 50 order hizo viko pure nani waybill kama zipo, shipper, remark na kadhalika, unaweza kusema.
Alafu unasema print GRN. Hii ni good receive notes, unaweza ukaprint kwenye system yako na akakuletea vitu kama hivyo vizuri kabisa, ambavyo hiyo namba ya purchase order manake, alafu invoice number. Hii ni system ambayo ina operate kwa ufasaha na iko vizuri kabisa. Hapo unaweza ukaamua kusave. Asante, karibu Vuma Africa, na tuna mifumo mingi ya kuweza kumanage biashara yako. Kama unahitaji ya online utapata, kama unataka ya invoice peke yake, general services, utapata mifumo. Sisi ni watengenezaji wa mifumo, tuna muda mrefu sasa, zaidi ya miaka 7 tunatengeneza mifumo na tutaendelea kuwepo kutengeneza mifumo. Na pia sehemu ya mwisho ambayo nataka nikueleze ni stock taking. Unaweza ukafanya stock taking pia, uka initialize stock taking yako kuanza lini mpaka lini, ukaanza kucount product yako, ukaanza kucount product yako, ukaanza kucount product yako na kuweka hivyo, na unaweza ukasema show the variant stock, unaonyesha kilichokuwepo sasa hivi current na ambacho unachokihesabu hapa. Kisha ukimaliza una export kwenye PDF au Excel. Inakusaidia kufanya reconciliation yako ya stock na pia inatunza stock taking history. Unaweza uka save stock taking yako, inakutunzia stock taking yako. Kwa ni system ambayo inafanya kazi vizuri vizuri sana na haina shida yoyote. Hii ni offline. Kwa unaweza kuwa na kompyuta zaidi ya 10 ndani ya eneo moja ukaziunganisha kwa local area network na ukaweka system ikasupport vizuri bila kuwa na shida na haihitaji internet yoyote, na ina mfumo mzuri wa kuweza backup data zako. Mfano kama kompyuta imeleta shida, usio na wasiwasi wa kupoteza taarifa zako. Operating system inaleta shida au usio na wasiwasi wa kupoteza taarifa yako. Ina backend nzuri ya database ambayo inaweza ikahifadhi hata kama computer operating system imecorrupt, unaweza tuka backup hiyo taarifa zako. Asante na kukaribisha Vuma Africa Expanding Possibility, tuweze kufanya kazi kwa njia, kuweza kuendesha biashara zetu kwa njia ya digitali bila changamoto ya aina yoyote. Asanteni, karibu Vuma Africa Expanding Possibility.